Bana, afisa habari wa Simba Haji Sunday Manara aliweza kutimiza ahadi yake mara baada ya kumuita Mzee Mpili ambaye aliahidi kwamba endapo Dar es Salaam Young Africans itaifunga Simba basi atamzawadia kitita cha shilingi milioni 1. Kwa hiyo tukaona kwenye hafla ambayo ilifanyika nyumbani kwa Manara akimchukua Mzee Mpili akapita naye Kariakoo na vitu vingi sana vikaendelea, kisha akamfikisha nyumbani kwake na akaweza kumzawadia kitita hicho cha shilingi milioni 1 za Kitanzania pamoja na zawadi nyingine. Lakini pia baada ya kuhojiwa Mzee Mpili kwamba safari ya Kigoma iko vipi, basi Manara aliahidi pia atahakikisha anapata tiketi ya ndege kwa ajili ya kwenda kushuhudia fainali ya kombe la Azarsports Federation Cup baina ya watani wa jadi ambayo itapigwa huko mkoani Kigoma. Hem, tazama jinsi ilivyokuwa kuhusiana na safari ya Kigoma.
Bado haijakuwa sawa kwa kweli, sijajua, lakini mimi nilikuwa mwenye 50. Lakini babu yangu huyu ananiambia nitamwambia fulani, atamwambia tajiri huyu nani rafiki yake huyu Harisi hapo katika engineer tajiri yake, nitamwambia kukatia tiketi ya ndege.
Atakukatia tiketi ya ndege. Nitaongea na Hersi amkatie tiketi ya ndege. Haiwezekani mzee Mpili kawapa hamasa alafu ampandishe daladala bwana. Hiyo haiwezekani. Haiwezekani wewe uondoke na treni, unataka upandishe daladala ili ningekupiga tano kule.
Asante sana.
Yes, na hivyo ndivyo hali ilivyokuwa wakati ambapo makabidhiano ya kitita hicho cha shilingi milioni 1 yalikuwa yakiendelea baina ya Haji Sunday Manara, ofisa habari wa Simba, na Mzee Mpili ambaye ni shabiki wa Yanga amejizolea umaarufu hivi karibuni katika mitandao ya kijamii. Ni jambo ambalo limekuwa na positive vibe, tunaweza kusema hivyo, baada ya watu wengi kuwa wanachukulia kama ilikuwa ni masihara ama watu wengi walikuwa wanadhani ni jambo lisilowezekana, lakini Manara amelifanya hivyo na limeonekana ni jambo ambalo linahamasisha sana kwenye jamii yetu. Hii inatakiwa iondoke na pia ujumbe ambao ni very positive kwa mashabiki wa soka kwamba pamoja na maneno waliotoa Manara kabla ya mchezo, pamoja na maneno Mzee Mpili ambayo aliyatoa kabla ya mchezo, lakini mwisho wa siku wameweza kukutana na wakaweza kucheka mpaka wameenda nyumbani kwa Manara. Hii inaonyesha kwamba mpira sio uadui na bali mashabiki wengi wanatakiwa waweze kuchukua hiyo picha. Hakuna uadui kwenye mpira, na hiyo imethibitika mara baada ya Manara kukutana na Mzee Mpili, kumzawadia kitita hicho cha shilingi milioni 1, ahadi ya kuweza kumpeleka Kigoma kwa usafiri wa ndege. Nafikiri yote hayo ni mambo ambayo yana prove kwamba mpira wetu unatakiwa uwe na mashabiki wa aina hii, mashabiki wasiohasimiana, mashabiki wasiogombana, mashabiki wasiotukanana, mashabiki wasiopigana kwa ajili ya mpira, bali mashabiki wanaotaniana na kuheshimu utani na kujua mipaka ya utani wa jadi. Hivi ndivyo jinsi ambavyo mambo yalivyo. Nafikiri na wewe utakuwa umeelewa kwa namna yako kitukio ambalo amelifanya Haji Sunday Manara. Naomba uniachie comment yako hapo chini. Unahisi ilikuwa ni rahisi kwa Manara kukutana na Mzee Mpili na kumkabidhi kitita hicho cha shilingi milioni 1?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.